Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul aiza. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu jalla jalalu, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tunaendeleza tena maudhui zetu ndugu zangu kama ilivyo kawaida, na hapa ninakupeni miongoni mwa mujarabati ambazo zitakusaidia ndugu yangu katika imani. Nafahamu tuna maadui wengi na baadhi ya maadui wanatufuatilia mno katika maisha yetu. Inaweza kuwa sisi tunatafuta maisha, lakini kuna watu wao wanatutafuta sisi, ili mradi kuweza kutuharibia mambo yetu na maendeleo yetu na kuturudisha nyuma, kwao ndio furaha yao. Sasa ndugu yangu katika imani, njia hii ninakupa inasambaratisha mipango yote ya maadui. Ukitaka kusambaratisha mipango yote ya maadui zako, basi fuata njia hii ambayo ninakuelekeza biidhnillahi tabaraka wa taala, ni katika mujarabati sana. Unachotakiwa ndugu yangu kufanya kabla hujafanya chochote, kaa kitako, tia nia, swali rakaa mbili. Ukisha swali rakaa mbili sunnatil haja, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miata mara, mara 100, kisha istighfar mara 100. Baada ya hapo soma Suratul Fil pamoja na Suratul Masadi. Suratul Masadi ni tabbat yada abi lahabin wa tab. Sura mbili hizi ndugu yangu katika iman ni sura mujarabu sana, sura ambazo zinasambaratisha mipango yote ya maadui na kuwaangusha. Mipango yao haitakufikia tena, kila wakifanya watafeli mpaka watajiuliza huyu mtu ana nini. Ndugu yangu katika imani, sura hizi mbili ni sura mujarabu sana, ni sura za maangamivu. Unachotakiwa kufanya zisome hizi mara 70, zisome sura hizi mbili mara 70. Baada ya kusha kumaliza kumswalia Mtume, baada ya kusha kumaliza rakaa mbili za sunnatil haja, umemswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, umefanya istighfari mara 100, kisha zisome hizi sura mbili, Suratul Fil na Suratul Masad, zisome hizi mara 70. Kisha mwisho muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lugha yoyote ile, mwambie tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuombe unikinge na maadui, na kuomba unikinge na kila aina ya uadui, uadui wa kibinadamu, uadui wa kijini na kila aina ya shari. Basi wallahi ukifanya hivyo kila siku, kila siku ukifanya hivyo ndugu yangu katika iman, hakuna adui yoyote atakayekudhuru. Utasambaratisha mipango yote ya maadui zako na hawatakuona kamwe kamwe kamwe. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, chukua hii na uweze kuifanyia kazi, ni katika zile mujarabati biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.